Jana tulifanya semina ile ya watoto kupitia kamati yetu ya afya na ustawi wa jamii. Namshukuru Mungu sana kwa wazazi na walezi ambao waliwaleta watoto, na ilikuwa nzuri. Ningependa Dr. Martha tafadhali, hebu njoo useme kidogo. Nimemwambia aje aseme kidogo kwa sababu ya yale yaliyojiri jana, na ninaomba wazazi tusikilize vizuri, walezi tusikilize vizuri, alafu uone ni hali ya namna gani tulionayo kwa sasa kwa watoto wetu na vijana ambao ni kanisa la leo na kanisa la kesho. Tafadhali Dr. Martha, kwa ufupi tu.
Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu kwamba siku ya jana tulipata wanafunzi waliojiandikisha walikuwa 110. Kati ya hao waliokuwa ni wanafunzi wa kipaimara walikuwa ni 99, lakini waliotokea kuja kwenye mafundisho walikuwa 86, na waliomaliza kipaimara walikuwa 29, na walioshiriki walikuwa 24. Jumla ya wanafunzi wote walioshiriki wavulana walikuwa ni 51 na wasichana walikuwa ni 59. Umri wao ulikuwa ni kati ya miaka 9 mpaka 16. Tulikuwa na walimu wageni wanne, Dr. Engineer Juliana Machuve ambaye ni mhadhiri Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, alifundisha kujitambua ndani ya Kristo. Tulikuwa na Dr. Nurueli Kitomari, yeye alifundisha kuhusu uraibu. Tulikuwa na Dr. Gavin Kweka, alikuwa anafundisha kuhusu mabadiliko ya kimwili na changamoto zake. Na tulikuwa na Dr. Dorothy Moshi, yeye alifundisha kwa upande wa wanawake. Mada zilivyojadiliwa ni kama hizo nilizozitaja. Ningependa kuelezea kwa kifupi aliyojiri. Kwanza tumshukuru Mungu kwamba tuna watoto ambao wanamjua Mungu na wana kiu ya kumfahamu, na walishiriki na kuuliza maswali kwa umakini sana. Mpaka tunamaliza tulikuwa na wanafunzi kama 75-80. Changamoto zilizojitokeza, tulitangaza kwamba tungeanza mafunzo yetu kuanzia saa 2:30 mpaka saa 8 mchana, lakini wazazi wengi, kuna baadhi ya wazazi walikuwa wanakuja kuwachukua wanafunzi kuanzia saa 4, na baadhi ya wanafunzi waliondoka. Reasons zilizokuwa zinatolewa, kuna mzazi mmoja alikuja kumchukua mtoto wake, alisema mtoto wake amemwambia yuko bored. Tulianza kama saa 3, kwa hiyo kwenye kama saa 4:30 mtoto alikuwa bored, kwa hiyo mama akaja kumchukua mtoto. Mwingine alikuwa na football match practice, kwa hiyo kwa sababu it is a planned activity ilibidi aondoke. Mahusiano ya jinsia moja yapo mashuleni kwa wa kike na wa kiume, na walituambia. So tujitahidi kuongea nao. Neno la Mungu katika Yeremia 9:21 linasema, kwa maana mauti imepanda madirishani mwetu, imeingia majumbani mwetu, ipate kuwafuatilia watoto walio nje na vijana katika njia kuu. Kutokuiongea dhambi haiondoi katika mazingira yetu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Asante sana mzee wetu wa kanisa na mjumbe wa kamati, amezungumza mambo machache sana, lakini hiyo ndio hali halisi ya vijana wetu tulio nao. Na amesema tu hapo ile, kwa mfano ile mahusiano, anasema shuleni kuna mahusiano, yaani wapo vijana wetu, watoto wetu hao wa miaka ambao wametaja umri wa mwisho miaka 16, wapo kwenye mahusiano hayo, wapo kwenye mahusiano hayo. Alafu wewe unasema mtoto anaboreka, nimekuja kumchukua. Can you imagine? Alafu baada ya siku fulani unakuja unasema mtoto, mchungaji, naomba niombee sana juu ya mtoto wangu. Nini? Hata sielewi. Wakati unasema mtoto amekuwa bored, umekuja kumchukua.
Kingine ambacho tulikuwa tumekiona ni kwamba watoto wetu wanajua kutumia simu janja kuliko ambavyo tunafikiria, na wanazo na simu nzuri, na wanaangalia picha za utupu, wanajua kujichua. Na ikumbuke kwamba tovuti hizi kwa Tanzania zimezuiliwa, maana ziko banned. Lakini kwa sababu ya kujua teknolojia wanajua namna ya kuondoa parental control na kudownload program ambazo zinaweza zikawafanya waangalie programu hizi bila kujulikana.
Mapendekezo ya kamati, tuendelee kuombea watoto wetu na vijana wetu. Tukumbuke malezi ya Kikristo kwenye familia zetu, sisi tukiwa kama wazazi, baba, babu, bibi, vijana, ukiwa na wadogo zako. Na tuongee na watoto wetu kwa uwazi. Miaka 4 iliyopita wakati tulianza kuongea na vijana ama na watoto wetu, maswali mengi ambayo walikuwa wanaulizwa ambayo tunaona ni magumu yalikuwa yanaandikwa kwa karatasi. Kwa mtoto anaogopa kuandika, kuuliza ile hadharani, anaandika kwa karatasi, kwa hiyo unayasoma. Sasa hivi wananyoosha mkono, wanaongea kwa uwazi kabisa, na sio wanaongea kwa kuuliza kama kipo anakifahamu.